Lakini pia kwa mara ya kwanza tutafanyia Arusha, mkoa wa Arusha. Lakini sio kwamba tu mimi kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania nimepeleka Sumbawanga, nimepeleka Lindi, na kwa mara ya kwanza pia kwa mashindano ya CECAFA tunafanya ndani zaidi, tutafanyia katika mji pia wa Karatu. Kwa hiyo tutakuwa na vituo viwili, Arusha na Karatu. Hii bado niko katika ile dhana yangu ya kutaka kusambaza mpira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata tutakapopata nafasi sisi kama Tanzania kuandaa mashindano haya, basi tutakuwa tunaangalia miji mbalimbali ya kuweza kuipeleka sehemu ambazo zinastahili. Mashindano haya yatakwenda mpaka tarehe 2 Disemba na yatashirikisha timu 9. Kawaida yatakiwa ziwe timu 11 kwa hizo za qualify. Zile za mashindano yetu ya kawaida zinakuwepo 12 au zaidi kama tutakuwa tumealika. Zingine tunaruhusiwa kualika, lakini qualify haturuhusiwi kualika. Kwa hiyo tutakuwa na timu za Tanzania, Somalia, Djibouti, Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudani, South Sudani, Burundi. Nchi mbili hazitashiriki. Eritrea hawezi kushiriki kwa sababu wao wamefunga kabisa mipaka, hamna ndege inayotoka Eritrea wala kuingia. Rwanda wametoa sababu ambazo tumezipokea na tumewakubalia. Kwa jinsi gani tutakavyocheza mashindano hayo na itakavyokuwa, niko na katibu mkuu wa shirikisho la mpira Tanzania ambao ndio wenyeji. Sasa atatuelezea jinsi gani mashindano yatafanyika na taratibu ambazo zitakuwepo, kwa sababu bado tuko kwenye COVID situation, kueleza hali halisi ambayo itakuwepo. Asanteni sana.
Kama wenyeji kwanza tunawashukuru CECAFA kwa kutupa mashindano haya ambayo tunasema ni mashindano ya under 20 ya CECAFA, lakini yana hadhi kubwa. Ni mashindano ya CECAFA under 20 lakini yanatumika kama mashindano ya kufuzu kwa fainali za under 20 za 2021 zitafanyika kule Mauritania. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo yako chini ya usimamizi wa CAF moja kwa moja, pamoja na kwamba CECAFA yanasimamia kama msimamizi wa zoni yetu. Kwa hiyo ni mashindano makubwa. Kwa hiyo wametupa heshima ya kutupa haya mashindano makubwa ambayo yanafanyika Arusha na Karatu. Niseme tu sisi kama wenyeji, maandalizi yote ya mashindano tumeyaweka vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yataanza tarehe 22. Tulipeleka timu ya wataalamu wa masuala ya miundombinu kule Arusha na Karatu kwenda kuangalia. Leo hii ukienda kuangalia uwanja wa Karatu ambao inawezekana ndio uwanja bora wenye pichi nzuri Tanzania kwa sasa hivi, ukienda sambamba na uwanja mkuu wa Taifa, waandishi wa habari ambao watapata bahati ya kwenda kule Karatu wataenda kujionea kwamba ni kielelezo kingine cha jinsi ambavyo kumekuwa na kasi kubwa ya taasisi mbalimbali na watu binafsi kwenye kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo wametutaka kama host wa mashindano tuendane na hizo protocols za COVID-19. Tumejaribu kuambia kwamba nchi yetu imeshaondokana na hiyo changamoto na maisha yamerudi kwenye hali ya kawaida, na tuliweza hata kuwatumia video za mechi ya Simba na Yanga waone attendance iliyokuwepo pale kwenye uwanja wa Taifa, na watu tumeamka tukiwa tupo salama. President alikuwa ananiambia juzi amesafirisha timu za taifa za Tanzania karibia timu 4-5 kwenda kwenye mashindano mbalimbali, na wote tumepimwa kabla tujaondoka, na hata kule kabla hatujarudi tumepimwa. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amekuta na matatizo ya corona wala kiongozi. Hata mimi mwenyewe nilisafiri na timu, kwa hiyo wote tuko salama. President kasafiri yuko salama. Kwa hiyo tumekuwa tunajaribu kuonyesha hilo, lakini bado wamesimamia msimamo wao kwamba mashindano yote ambayo wanayaendesha wao ni vizuri hizi protocols za COVID-19 zifuatwe. Kwa hiyo kwa maana ya mashindano ya under 20 kule Karatu na Arusha yatachezwa yakiwa hayana watazamaji. Wamesema ni mashindano ya wachezaji vijana, wanaamini vijana wana riziki kubwa. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni zao kule Karatu na Arusha kwenye mashindano ya under 20 yatakuwa hayana watazamaji. Kwa hiyo tunaamini tutasaidiana, tutaeleweshana kwamba pamoja na jitihada zote ambazo tumezifanya, lakini mwisho wa siku wenzetu wa CAF wamesisitiza kwamba mashindano hayo ya vijana hawataki yawe na watazamaji, na ndio hicho ambacho wamekifanya South Africa juzi kwenye mashindano ya COSAFA ya Women Championship.
Na yenyewe yalikuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tulisema ili ni vizuri tuliongee, mtuelewe kwamba tulitamani sana timu yetu iwe na watazamaji ambao watasapoti, lakini kanuni za mashindano zimetubana. Nilisema hicho sisi kama wenyeji ni vizuri tukiseme ili kisilete sintofahamu.